Kukaribishe tena siku nyingine, wakati mwingine nikiwepo katika mkoa wa Kigoma. Na kuna wakati napata fursa ya kuzungumza na watu na kuna wakati nakosa fursa ya kuzungumza na watu kutokana na sababu maalum. Nilikuja na jambo muhimu ambalo natakiwa kulifanya katika mji huu wa Kigoma, ambalo linanigharimu takribani wiki mbili. Na natumia fursa hiyo kuzungumza na wachache ninapopata fursa hiyo, na ninapopata muda mchache wa kuzungumza na wachache natumia muda huo kuzungumza nao. Leo sintokuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini nitaeleza mambo matatu muhimu. Lakini nitaongea kwa mfano au mifano ili mtu aweze kunifahamu vizuri zaidi. Ninachokizungumzia hapa ni 4A9. Kwa nini mtu anawahi kupata mafanikio? Kwa nini mtu anachelewa kupata mafanikio? Kwa nini tunatafuta njia nyingine ya kuweza kufikia katika lengo ambalo sisi tunakusudia, ili mtu aweze kuondokana na changamoto. Nimekuwa na utaratibu wa kuanzisha utaratibu wa namba ili mtazamaji au mfuatiliaji aweze kuwa makini kuona namba 12 amepima mara ngapi, mstari wake umekwendaje, amefikia wapi, amefanikiwa kwa muda muhusika, kwa muda husika au hakufanikiwa kwa muda husika. Je, kama hakufanikiwa kwa muda husika, tunachukua hatua gani madhubuti ili kuhakikisha anapata mafanikio? Hatua ya kwanza ni kumuuliza matumizi yake yapo sahihi kiwango gani, yaani anatumia dawa kwa utaratibu uliokuwepo au hatumii dawa kwa utaratibu uliokuwepo. Hii ni hatua ya kwanza muhimu ya kumuuliza mhusika. Ndio maana nikatoa wito, ni vizuri zaidi tukapata mawasiliano, hata kama watu wengi kuendelea kunitafuta inakufanya uone simu yangu ikitumika mara kwa mara kiasi kwamba unanikosa, lakini mtafutaji hachoki. Unapoendelea kunitafuta unaweza ukanipata na tukazungumza ili tukafikia katika lengo ambalo mimi nakusudia na wewe unalitarajia, kuondokana na mistari miwili. Hii ni hatua ya kwanza ya mazungumzo yangu katika siku ya leo. Kuna mtu nilimuuliza swali, unakula ili uishi au unaishi ili ule? Na nilimuuliza makusudi kabisa nikitaka kujua uelewa wake ukoje, mtazamo wake ukoje juu ya kauli hiyo ambayo nimemuuliza. Lakini kauli nyingine ambayo ningeiongeza leo kwenye mazungumzo yangu ya leo ni vyema ukajiongoza au ni vyema ukaongozwa. Ni vyema ukajua unachofanya au ni vyema ukaonyeshwa unachotakiwa kufanya. Haya ni maneno ambayo ukiyafikiria kwa upana zaidi utajiona uko wapi na utachukua hatua madhubuti ili ufikie katika lengo ambalo wewe unakusudia. Katika kazi yangu ya takriban miaka 20 na kitu, lakini miaka 17 nilikuwa nimeweka mizizi kwa kutumia maarifa, nguvu na kila kitu ili tufikie katika lengo tunakusudia. Nina hakika kwa asilimia 98.9 tumefanikiwa katika lengo tunalokusudia. Ni asilimia chache mno ilobaki, ndio maana nipo Kigoma kuendelea kutafakari ni namna gani tunaweza kuleta mbadala zaidi kwa wale watu ambao wamechelewa kufika katika lengo wanaokusudia. Tunawezaje kuwafikisha mapema ili waweze kupata tija ambayo sisi tunaitarajia na wao wanaitarajia zaidi. Ndio maana niko hapa kuzungumza leo. Ninatoa wito kwa watu takriban 15, ndo nguvu yangu, ambao mimi nitachangia asilimia kadhaa na wao watachangia asilimia kadhaa. Mmoja ningependa sana namba 3 ashiriki katika jambo hili kwa sababu damu yake inazidi kutupa.